Taifa ya biashara ambayo yanafanyika katika viwanja vya Nyamanzi ikiwa ni shamra shamra ya kutimiza miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, ambapo timu ya mauzo ya visimbuzi imefika katika viwanja hivi, na nimezungumza na msimamizi wa mauzo kanda ya Pwani Maulidi Mataja, anaelezea hali ya uuzaji wa ving'amuzi katika maonesho haya.
Zanzibar ni ukanda wa hoteli, uchumi wa bluu, waje ili waweze kupata maelekezo na namna ambavyo wataweza kupata huduma za Azam TV katika hoteli zao na kuhakikisha kwamba wateja wao wakiwa wamepumzika katika nyakati tofauti tofauti, basi wanaweza kupata huduma za Azam TV.
Kwa upande wa manunuzi tunashukuru, marketing iko vizuri, wateja wameitikia wito.
Dikoda yako imeharibika au imekata moto, wapo mafundi wetu hapa wanatoa huduma, tena huduma hizo hazitozwi chaji yoyote, ni huduma za bure kabisa.
Nimezungumza na baadhi ya wananchi ambao wamefika kwa ajili ya kupata huduma za visimbuzi katika mabanda haya ya Azam TV na wanaelezea vipi wamepokea huduma hii.
Najivunia sana na nimefurahi sana kuwaona mabanda ya Azam TV yapo hapa ndani ya maonesho kwa ajili ya miaka 60 ya Mapinduzi. Azam TV hawana baya, hawana dogo kabisa. Tunafurahia na tunaenjoy tamthilia mbalimbali, vipindi na vitu vingine kama tamthilia Barbarossa.
Kwa kweli Azam mnafanya vizuri sana, tunashukuru. Mmeleta mapinduzi makubwa sana kwenye maeneo mengi, kuanzia kwenye tamthilia za nyumbani, kwa maana ya kuanzia kwenye sinema zetu. Mapinduzi ni makubwa mno, lakini hata tamthilia hizi za kutafsiri.
Kufanyika kwa maonesho haya ya kimataifa ya biashara hapa katika viwanja vya Nyamanzi kutarahisisha wananchi wa Zanzibar kupata huduma mbalimbali za visimbuzi vya Azam TV pamoja na kuendelea kuburudika kupitia Azam TV. Kutoka Nyamanzi visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.